Ujasiri, nguvu na hekima ndiyo ilikuwa silaha yake kubwa Kardinali Polycarp Pengo. Karibu katika The Profile. Jina langu naitwa Robert John Mlambala. Kardinali Polycarp Pengo alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 8 1944 katika kijiji cha Mwaze wilayani Sumbawanga, na aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam mwaka 1992 na mwaka 1998 aliteuliwa kuwa kardinali na Papa John Paulo wa Pili. Kardinali Polycarp Pengo anajulikana kwa ujasiri wake na uwezo wake wa kuongea ukweli hasa katika masuala ya kijamii na kisiasa. Amekuwapo mstari wa mbele katika kupigania haki za binadamu na kukuza maendeleo ya nchi. Pia amejitolea katika kukuza elimu na huduma za afya na ameshiriki katika uanzishaji wa parokia na shule mbalimbali. Alifungua shule ya awali ya Kardinali Pengo mwaka 2024 kama ishara ya kukuza malezi na makuzi ya watoto. Na mchango wa Kardinali Pengo katika kanisa Katoliki ni mkubwa mno. Alikuwa askofu mkuu wa jimbo Katoliki na kardinali kanisa Katoliki Tanzania. Alihimiza umuhimu wa kuboresha kwa huduma za jamii kama elimu na afya. Alisema kuwa kipaumbele chake ni kuona huduma za jamii zinaendelea kuboreshwa, si lazima katiba mpya iwe kipaumbele. Alisema umaskini halisi ni kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, si kukosa mali. Alisema wanasiasa wasiache watoto wafe kwa njaa kisa malumbano ya katiba. Na mchango wa Kardinali Polycarp Pengo katika jamii ya Tanzania ni mkubwa mno, hasa katika masuala ya kijamii na kiimani. Alikuwa kiongozi wa kanisa Katoliki Tanzania na alijitokeza kama sauti ya maadili na haki za kibinadamu, na alitetea maadili mema na amani katika jamii. Alihimiza umuhimu wa kuboreshwa kwa huduma za jamii kama elimu na afya. Alikuwa askofu mkuu wa jimbo Katoliki na kardinali wa kanisa Katoliki Tanzania. Alisema udini unaweza kuingiza nchi katika machafuko na kurudisha nyuma kiuchumi. Alihoji kuwa kama Tanzania nataka kupata fedha nyingi, Watanzania wawe na uwezo wa kuendesha bandari yao. Alisema maaskofu hawafai kuchanganya dini na siasa. Mwenendo wa maisha ya Kardinali Polycarp Pengo ni mfano wa uongozi, ujasiri na kujitolea kwa kanisa na jamii. Mafanikio ya Kardinali Polycarp Pengo ni mengi na ya kuvutia. Alikuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam na kardinali wa kanisa Katoliki Tanzania. Alihimiza umuhimu wa elimu na kuanzisha shule mbalimbali. Alifanya kazi kubwa kuboresha huduma za afya kwa jamii. Alitetea maadili na amani katika jamii. Alikemea ukweli kuhusu masuala ya kijamii na kisiasa. Kardinali Polycarp Pengo alifariki dunia tarehe 19 Februari 2026 katika taasisi ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Alikuwa askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam na kardinali kanisa Katoliki Tanzania. Vita umeipiga na mwendo umeumaliza, nenda jasiri. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.